Okay, nikukaribishe popote ulipo mdau, hii ni Cheni TV Online kwa ajili ya kupata sports intro information mbalimbali tunazokuwa nazo hapa. Hakikisha hichi ndio kiwanda cha burudani, kwani taarifa zote zipo hapa. Okay, kuna hili ambalo tunasema na sisi Cheni Media tunasema tulikuletea wewe kama mtazamaji au mpenzi na msikilizaji wa Cheni Media. Hakikisha usibanduke, hii ndio sports number 1 kwa sababu intro zote tunakuwa nazo. Ni siku chache tu baada ya kocha wa Young Africans Said Ramovic kuja juu kuhusu ligi yetu akisema ligi dhaifu, ligi haijanyooka. Maneno yakawa ni mengi na comments ni nyingi kama ambavyo tulikujuza awali hapo, na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally naye akaja na comment yake juu akadondosha kwa kocha asitumie kigezo cha ligi yetu kama sababu ya kumuondoa katika ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya Young Africans kuishia hatua ya makundi bila kwenda robo finali. Lakini bila kusahau na uongozi wa Yanga hukukaa kimya kupitia msemaji wao Ali Kamwe Shaban namba 1, alikuwa anajiita msemaji wa CAF, naye akaja juu akitaka kumjibu msemaji mwenzake akasema walitakiwa afukuzwe wa kwanza kabla ya Said Ramovic, kwani alikumbusha miaka miwili nyuma naye aliwahi kuitukana ligi yetu au aliwahi kuibeza na kisha akaomba msamaha. Kwa hiyo aliyetakiwa kufukuzwa wa kwanza ni Ahmed Ally. Kwa hiyo akimaanisha kwamba Said Ramovic hakutakiwa kumkuta Ahmed Ally hapa katika ligi yetu ya Tanzania, kwa sababu naye kwa mara ya kwanza aliwahi kuibeza ligi yetu akisema ligi ni dhaifu, ndio maana labda ikapelekea sababu gani. Kwa maneno ni mengi, lakini siku chache tu baadaye ikatokea kuna mwaliko wa Ali Kamwe akialikwa amealikwa kwenda kushuhudia tukio la upangaji wa draw ya shirikisho barani Afrika nchi. Kwa comment ni nyingi, maswali ni mengi, na Ali Kamwe alipouliza kuhusiana kwenda akasema atakuwepo, atakuwa amesimama na viongozi wakubwa pale Afrika ili kuongelea mpira wa Afrika unapokwenda. Lakini Ahmed Ally alipoulizwa alijibu akasema watu ambao hawana kazi ndio wanaochaguliwa, akimaanisha kwamba jobless, ina maana wakasema na jobless kwa sasa Tanzania. Kwa hiyo yeye hawezi kuitwa kwenye vitu kama hivyo kwa sababu ana kazi kubwa ya kuandaa timu yake ili inayoenda kushiriki robo final barani Afrika katika kombe la Sichagua hichi kituo kama namba 1 ili tukusogezee zote zinazojiri za kimataifa na ndani. Saddam, hakikisha umeifuata Cheni Media kwa kuhakikisha umesubscribe channel yetu hii, umebofya alama ya kengele pale chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazotoka kama hivi.